Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC katika kaunti ya Taita Taveta imefanya kikao na wagombea wa nyadhifa mbalimbali katika kaunti hiyo kutoa mwelekeo na kuwahamasisha wagombea kuhusu ratba ya uchaguzi na nidhamu za kampeni wakati huu kampeni zimechacha. Hatua hiyo inanuiwa kuhakikisha kuwa kampeni zinafuata masharti yaliyowekwa na IEBC. Tusikize kutoka kwake Keith Simiyu.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC hapo jana iliweza kufanya kikao na wagombeaji wanaowania wadhifa tofauti tofauti katika kaunti hii ya Taita Taveta kuweza tu kutoa hamasa na mafunzo ya jinsi ambavyo wataweza kuendeleza kampeni zao hadi itakapofika Agosti 9 wakati ambapo uchaguzi utaweza kufanyika. Na hapo jana tu masuala tofauti tofauti yaliweza kujitokeza katika kikao hicho ambacho kiliweza kufanyika katika chuo kikuu cha Taita Taveta University, ambapo hapo jana masuala kama tu wakati ama mida ya kuweza kufanya kampeni zao inaisha wakati gani, na pia tu swala la usalama liliweza kujitokeza. Na kwenye kikao hicho kuliweza kuwa tuna asasi za usalama zikiongozwa tu na Loyford Kibara ambaye ni County Commissioner wa eneo hili, pamoja na kamanda wa polisi eneo hili ambaye ni Patrick Okeri. Pia IEBC iliweza tu kutaka kuwahamasisha wale wapiga kura pamoja na wagombeaji kuweza kuhakikisha tu kwamba amani inadumu wakati uchaguzi unapoendelea. Tumepata tu baadhi ya hisia kutoka kwa wagombeaji kuhusiana na kikao hicho. Hapa semi zao.
You have the Taitas here, other tribes like Kambas, Kikuyus, Luos, Luhyas, Merus, and a number of them, some working size of farms, other investors investing in the county, the land hotels and other businesses. So we'll not sit back to check on one of our campaigners trying to bring some sentiments that can provoke emotions of these communities.
Ni swala ambalo limezusha mjadala hapa kwamba kwa nini wale vinara wanawania kiti cha urais, kwa mfano Raila Odinga pamoja na William Ruto, wao wanafanya kampeni zao, na kama vile walivyosema juzi, tumeona manifesto launch yao ikifanyika baada ya saa 12 jioni. Je, hapa katika mashinani inawezekanaje? Inawezekana sisi tufanye mkutano wetu baada ya saa 12?
Tulikuwa tunataka maagent wetu wakati wamesign zile form waandamane pia na ballot boxes mpaka kwenye tallying center, kwa sababu tumekuwa na hofu ya kuwa leo hii kama ni maagent watasign alafu watu wengine wapeleke hizo ballot boxes, zinaweza badilishwa katikati ya barabara.
So the DCCs, the ACCs, all these guys who are operating can be just completely impartial, that mtu wa Mwakesi ako hapo, mtu wa Samboja, mtu wa Mruttu, mtu wa Agnes wako na responsibilities even within this government. But when we see the entire lineup of the people who are supervisors or who have been selected are people who only wear or sing one particular song, government looks very bad.
Ndio hisia ambazo ziliweza kutolewa na wagombeaji katika kaunti hii. Wanasema kwamba wanataka kuhakikisha kwamba wanapoendeleza kampeni zao basi zitakuwa za amani, na wameomba, wametoa tu rai pia kwa asasi za usalama kuweza kuchangia katika kuweza kutoa usalama kwao wakati wanapoendeleza kampeni zao. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.